Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Mnajisikia vizuri? Vipi, tuendelee? Siku ngapi tena? Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi pia najisikia vizuri kwa ajili ya kanisa hili.
Amen.
Kwa kweli sijajuta tangu niwafahamu.
Amen.
Sijawahi kujuta kwa mchungaji, sijawahi kujuta kwa washirika. Mmenipokea vizuri. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Na wahudumu wetu nao pia sijajuta, ndio maana tumesema imepita baba.
Amen.
Utatupiga picha.
Amen.
Fundi mitambo pia. Unajua juzi nilikuwa nashuhudia ushuhuda ule wa nyuki kule Mwanza. Nilichapa makofi fundi mitambo. Nikamwambia fundi mitambo, fungua vyombo. Akasema mzee, nyuki. Nikamwambia kwa hiyo nyuki tuahirishe mkutano kwa sababu ya nyuki. Akasema inakuwaje? Nikamwambia kaa hapo, fungua. Akafungua, alipopiga nyuki wakatoka. Kwa hiyo na yeye hatukumruhusu atoke hapo. Alipojaribu kutoka, kwa kweli kabisa sikujizuia, nikamrushia ngumi akarudi. Lakini hapa naona mambo yanaenda vizuri, na yeye alikuwa anasema kwa kweli Mungu yuko hapa. Nimeona hata mitambo yangu haijaleta kero kabisa.
Amen. Amen.
Kila siku mziki unaenda unapanda tu viwango.
Amen.
Sasa huyo ndiyo Yesu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Inawezekana tangu nifike hapa sijawahi kujitambulisha. Nilishajitambulisha? Eh? Sijawahi, ila kwa sehemu tu. Na mimi ni baba, nina familia, nina mke, ninao watoto wanne.
Amen.
Ninao mabinti wawili na vijana wawili. Bado naendelea. Bado naendelea kwa kweli. Kwa hiyo sio wakashangaa baada ya mwaka mmoja nikaja nikajitambulisha ninao watano. Amen. Lakini niseme namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano hili. Kongamano hili limekuwa la baraka sana kwanza kwangu, kabla haujapata baraka hii wewe, ila mimi limenibariki. Najisikia vizuri. Na kwa sababu hiyo, kama umebarikiwa, endelea kufuatilia kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Hii ni timu kama unavyosikia kwa mchungaji, ni timu ambayo inafanya kazi Tanzania. Kwa hiyo pia ukitokosa hapa Kigamboni, tuko sehemu nyingine, tufuatilie tu. Sawa sawa eti. Unaweza kutufuatilia kwenye chaneli yetu, ukiandika Pastor Kaveya itakujulisha kwa wakati huu tuko wapi. Sawa sawa eti. Kwa hiyo ukibonyeza Pastor Kaveya YouTube unaweza ukakutana na mambo yanayoendelea huko. Kuna mambo mengi mengi sana, shuhuda nyingi utazikuta huko. Amen. Shuhuda nyingi utazikuta huko. Kuna vitu vingi. Utaendelea kujifunza vitu vingi sana. Kama umeendelea kujifunza hapa, usiache kufungua kwenye chaneli yetu, na ukifungua usiache kusubscribe. Sawa sawa eti. Utakuwa unapata taarifa mapema wa kwanza. Wangapi mmesubscribe kwenye chaneli yetu?
Amen. Haya, wale ambao hamjafanya hivyo mfanye, mfanye, mtabarikiwa pia, lakini kupitia hiyo mtakuwa mnalisukuma gurudumu la injili ya Yesu. Amen. Nirudie tena kusema hivi, mchungaji amezungumzia kitabu cha Pesa ni ya Kiroho. Ni kweli kama nilivyosema, mimi naamini sana katika sadaka, na ndio maana hata kitabu hiki unachojifunza hapa nilikwambia kabla hakijauzwa kilitolewa sadaka madhabahuni kwa ajili ya Bwana. Na kitabu hiki cha Pesa ni ya Kiroho nilikuwa najaribu wakati mwingine kuzungumza na missionary wetu, tunafanyaje, tunakwenda kukitoa wapi, tunakwenda kutoa wapi? Nikamwambia andaa mazingira mahali ambapo tutakwenda kutoa sadaka. Na kumbe wakati tukiwepo hapa tumepata neema ya kupokelewa sadaka yetu hapa.
Amina.
Na sisi tumesema mshirikiane na mchungaji baada ya kongamano hili na huduma nyingine, mtashirikiana na mchungaji. Mchungaji huyu hapa ni mchungaji kweli kweli, mshirikiane naye. Na baada ya hapo sisi timu yetu tutachapisha vitabu vya kutosha. Pindi mtakapokuwa tayari, tutakuja kufanya uzinduzi hapa, na pesa yoyote itakayopatikana hapa ni sadaka ya ujenzi wa kanisa la Bwana. Haleluya. Tunatoa sadaka. Na bahati nzuri tumekuwa na mambo matatu wiki hii. Ndani ya mambo hayo tumezungumza sadaka ya kiroho. Kumbusha Mungu sadaka yetu. Tutamwambia tunayo madhabahu, tulishawahi kutoa sadaka. Kwa hiyo watu waelewe kuwa pesa ni ya kiroho. Pesa ni ya kiroho. Zaidi sana hapo, hiyo ni kichwa, ni ujumbe. Lakini kama tutapata neema, nilisema popote nitakapokuwepo Tanzania, mkiwa tayari mmefanya maandalizi ya kuzindua kitabu chenu, nitakuja na mimi nitakuwepo hapa.
Amina.
Tutafanya hiyo kazi pamoja mpaka kuhakikisha tumefika mwisho.
Amen.
Bahati nzuri Dar es Salaam hapa mko na missionary wetu hapa, ni rahisi sana kushirikiana naye mawazo mzee, ili katika mawazo tachukua mawazo yake. Mimi niko mbali, lakini sio mbali. Kwa siku tunaweza kuwasiliana hata mara 10. Tuwasiliane, tuhakikishe kazi ya Mungu inatembea kwenda mbele. Amen.
Amen.
Kwa sababu tumepewa kwa kufanya, tutafanya wala hamna shida. Amen.
Amen.
Basi mshirikiane na mchungaji. Kuna vitu hebu twende haraka haraka, kwa sababu mimi leo hapa kama nitasimama nusu saa ipite, basi mheshimu tu Mungu, lakini naweza isipite nusu saa, maana kuna vitu tu nataka kuvirekebisha mahali fulani. Kwa wiki nzima umeshiba.
Amina.
Si ni sawa hivi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sasa tumetegesha bomu linakwenda kulipuka pa, alafu unaona mambo yanatembea kwenda mbele. Amen.
Amen.
Kwa hiyo niseme hivi, tumekuwepo hapa wiki nzima, tuna jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala nini vitu vya kiroho. Kuna watu wamesema wanashuhuda, wanataka kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Hebu inua mkono wako nikuone. Sema hiki. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Anet Mponda, ni shemasi wa mahali hapa. Haleluya.
Mm.
Nina kidogo cha kumwambia Mungu au nimwaibishe shetani. Haleluya.
Amen.
Mimi cha kwanza baba, nina ujenzi. Ujenzi huo nilikuwa sina maandalizi yoyote.
Ndio.
Lakini kupitia kongamano hili siku ya pili, kuna mtu akanipigia simu akaniuliza umejiandaaje?
Ndio.
Nikamwambia Mungu ananiandalia.
Ndio.
Akaniambia kwangu nina bati 4, na mfuko wa simenti, nina nondo 2.
Ndio. Ndio.
Amina. Kwa hiyo nikaona kwamba pale Mungu tayari kashanifunulia vile vitu vilivyofichwa tayari vimeshaanza kutoka kwa wanadamu. Haleluya.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Haleluya. Shuhuda yangu ya pili, siku hiyo ya kongamano la siku ya pili, Baba alifundisha kupitia ndoto.
Ndio.
Tujifunze zile ndoto kwamba nimeota ndoto, unasema tu kwamba ni kichwa changu tu, tumeshazoea. Ah Bwana leo nimekula ugali na matembele kwenye ndoto. Hujui kama umekula ndoto mnani ugali na tembele, kumbe umekula utumbo wa wanadamu. Haleluya. Sasa basi, kuna mtesi mmoja nipo jirani naye. Siku hiyo kaja usiku katika ndoto akanisalimia za saizi, nikamuitikia nzuri. Mbona tumepotezana siku nyingi, na wakati kila wakati tunaenda tunakutana huku tunagumiana, ananiambia za siku. Nikamwambia nzuri, nimekuja kuomba mwichi. Nikamuita mwanangu Ima, nikamwambia nenda kamchukulie ndani, lakini unaikumbuka ile pesa yako? Nikamuuliza shilingi ngapi? Shilingi 3,000. Baba nilimwambia. Haleluya. Nikamwambia nao wadai mimi ni watu chungu mzima, hiyo pesa sikumbuki. Akasema unanidai shilingi 3,000. Nikamwambia asante. Akachukua ule mwichi akawa ameondoka kwake. Kesho tulipoamka hanyanyuki kitandani. Siku ya 4 ya kongamano akawa.
Hebu tulia, hebu tulia. Yaani yule aliyekuja usiku akakwambia ana hela yako, baadaye asubuhi hakuamka.
Amina. Haamki kitandani, anaumwa. Na mimi sikutaka hata kuuliza. Kuna jirani yangu mpangaji mwenzangu akasema mama fulani anaumwa. Sikutaka hata kumuuliza kwamba anaumwa nini. Nikasema hayo ni mambo ya kufichua na vitazidi kufichuliwa.
Amen. Basi basi basi. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nilikuwa nazungumzia habari za unalala alafu unaota unaibiwa, alafu unaamka unasema ni kawaida tu. Kawaida vimeenda vya kiroho. Si ni sawa hivi? Amen. Wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe. Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Mgama, nimeokoka namtumikia Mungu mahali hapa.
Tunamaliza kongamano hilo.
Ni mwinjilisti wa kujitolea mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu jinsi alivyonitendea ndani ya wiki hii ya kongamano. Ni wiki lilikuwa gumu upande wangu, lakini kwa Mungu ni rahisi. Haleluya. Wiki hii sikosei, katika Jumanne mwanangu alienda walipigana na mwenzake hapo Garibovu. Walipopigana na mwenzake huku na huku, tukapigiwa simu huku na huku, tukaongelea kama wazazi. Kwanza akashtakiwa polisi, tukaletewa barua ya wito. Huku na huku tukaenda tukaongea na wazazi wa yule mtu ambaye alimpiga, tukaelewana, tukamlipa pesa. Siku hiyo ilikuwa tumelipa pesa, kesho yake mwanangu tena anapigana na mtu mwingine ambaye mtoto wa Kisarawe ameshoma nyuzi 27.
Nyuzi 27.
27.
Mtoto wako amepiga mtu.
Amepiga wake.
Wakati wa jana alipiga mwingine. Hebu sikiliza hiyo kazi ya mwaka.
Basi alipopiga tukawa tujafuatilia issue yote ila, lakini nikafuatilia pale Garibovu, nikaambiwa kwa mapolisi wamekuja na wanamtafuta mwanangu. Na akaacha namba ya simu mahali ya pale.
Aha.
Nikamwambia, wakasema kabisa kwa kama mjampata Victor hapa kwenye kijio hamtoendesha pikipiki mpaka mumlete kituoni Victor. Mimi nikaja hapa moja kwa moja paka kwa mtumishi hapa. Nikaja nikamwelezea, akaniambia je, huyu mtoto anaweza kupatikana? Mtoto kweli mchana nikamfuata, nikaongea naye vizuri. Nikafika naye mpaka hapo, mtoto anasema mimi siingii kanisani. Nitachelewa mimi. Nikaja naye mpaka mlangoni hapo. Ah, mimi sitaki, mimi sitaki, mimi sitaki. Nitachelewa. Sasa yani akawa kama mtu kama kapagawa kidogo, hata akili zake zilikuwa ziko vizuri.
Hataki kuingia kanisani.
Hataki, akaondoka nje hiyo huko. Basi mimi nikamsihi Mungu, nikaondoka zangu mnadani. Nikarudi jioni ya ibada, mwanangu mwenyewe akaingia wapi?
Kanisani.
Kanisani. Na akaja kuombewa mahali hapa.
Hakika Mungu mwema amemfungua.
Amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Yule kijana alikuja hapa akafunguliwa. Basi mwanangu unaweza kaenda. Alikuja hapa akafunguliwa. Lakini roho iliyokuwa imemvaa ni roho ya mauaji, na ilikuwa inapata sadaka kutokana na damu anazowamwaga watu, anapata nguvu, na baadaye angekufa yeye, damu yake ingeenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anapiga tu watu, anapiga huyu, kapiga huyu. Alipokuwa ananisimulia akasema, yaani mchungaji, wiki hii yote imekuwa ya mikosi kwangu, napiga tu watu. Kamwombea hapa akafunguliwa. Alifunguliwa hapa. Sasa unaweza ukashangaa mtoto wako ni mtukutu sana, kumbe hayupo. Unaye yule mtoto amefichuliwa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Njoo mwanangu, njoo. Njoo. Hebu piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Tunamaliza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli mimi ninazo shuhuda nyingi. Nasema hivyo kwa sababu kuna wakati ambao niliota ndani ya huu mwezi ambao umepita, niliota nimeibiwa viatu. Juzi siku ambayo mtumishi anasema alifundisha somo la kujifichua, akasema kila mmoja ajifichue mwenyewe. Basi katika ile hali ya kwanza kujifichua, nilivyokuja kutaja viatu vyangu vilivyoibiwa, nilikuta napigwa shoti kwenye mikono, mikono yote napigwa shoti, napigwa shoti, napigwa shoti.
Hebu sikiliza. Yaani wewe uliota ndoto viatu vimeibiwa.
Ndio.
Sasa niliposema anza kujifichua mwenyewe, ukaanza kujifichua.
Ndio.
Ukashangaa mikono inapigwa shoti.
Napigwa shoti kana kwamba nimegusa waya wa umeme.
Wakati huo hata wiring hamna hapo.
Hamna.
Ukaanza kupigwa shoti, tuambie.
Ndio. Nikaanza kupigwa shoti shoti, nasikia kwenye mikono mpaka nasikia maumivu, yani nasema nifanyeje ili niweze kupona. Nikawa naruka ruka, sasa mikono inapigwa shoti, tumbo huku kote kumebana mpaka mgongoni, lakini baada ya hapo nikajisikia nimepona mzima mwepesi kabisa.
Umefichuliwa. Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi. Ukiota umeibiwa viatu, unaibiwa ujasiri. Sawa sawa, eti. Hebu fungua ile Yeremia. Yeremia sura ya 25 mstari wa 2. Soma. Nisomee hapa.
Yeremia 25 mstari wa 2.
Ndio.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Ambalo Yeremia nabii aliwaambia watu wote wa Yuda.
Yeremia sura ya 2 mstari wa 25. Wewe umeenda mpaka 25 mzee. Sura ya 2.
Yeremia 2 23.
25. 25.
25 nitasoma. Biblia inasema, zuia mguu wako usikose kiatu, na koo yako isiwe na kiu. Lakini wewe ulisema hapana. Ulisema hapana matumaini kabisa.
Basi zuia mguu wako usikose nini?
Kiatu.
Lakini wewe unasema hakuna matumaini kabisa. Yaani siwezi kutembea tena. Kwa hiyo ukiota umeibiwa kiatu, umeibiwa ujasiri, utakata tamaa zote, hautafanikiwa. Na ndio maana wakati wowote si unaona ukitembea peku, yaani miguu unayotembea ukiwa peku haina ujasiri. Maana unahisi unakanyaga vitu vya nini? Vya hatari. Unakanyaga vitu vya hatari. Kwa hiyo unatolewa ule ujasiri wa kiroho ndani yako, unawekwa pembeni, utapigwa magonjwa ya kiroho. Na ndio maana niliposema jifichue mwenyewe, maana nisema jifichue mwenyewe. Si ni sawa hivi? Usimfichue mtu yoyote. Ukaanza kupigwa shot, shot. Sasa mimi nakwambia hivi, sasa una ujasiri kwa jina la Yesu. Nenda ukaseme neno la Bwana, utakuwa na ujasiri. Hakuna tena atakayekutesa na hautakata tamaa tena kwenye maisha yako. Amen. Ama pombe ukaona ni kawaida. Nilikuwa nasema sasa nimeacha wokovu. Ujue kweli, yani wewe umekunywa pombe wakati unaota unakunywa pombe. Maana hakuna neno utakalolitimiza.
Yaani unakuwa mlevi wa kiroho. Umelewa rohoni. Okay. Yaani rohoni unapepesuka. Wewe ni mlevi. Huna chochote. Hapo unasema nilikuwa nafikiri kweli nimekunywa Bwana. Kumbe bado naendelea na wokovu. Unaendelea na wokovu umekunywa. Unaendelea na wokovu umelewa. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wa mwisho. Wa mwisho. Hivi wewe. Amen. Ehe. Ehe.
Kwa majina yangu naitwa Happy Emmanuel, nimeokoka na mpenda Yesu. Na mimi pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Siku ya tatu ya kongamano nilihudhuria. Nilikuwa naumwa. Tena nilikuwa naumwa sana. Yaani nilikaa kiti cha mwisho kule, ila nilikuwa siwezi kukaa. Niliomba kanga kwa yule Dapisima ili kuweka nyuma ili niegemee, mgongo ulikuwa unaniuma sana.
Yaani mgongo unauma mpaka ukaomba mto.
Ehe. Na imenikuta baada kama wiki ile iliyoisha ile. Hata usiku nikitaka kulala mpaka nipange mito ndio nilale. Nikampigia mtumishi simu nikamwambia mchungaji Segera. Akaniambia nionane na Pastor Kaveya.
Ndio.
Kwa na mimi nilikuwa mwaminifu, nilikuja nikaonana naye. Baada ya kuniombea akaniambia jioni ufike. Ila kwa siku ile sikuweza kufika, kulitokea msiba. Ila asubuhi yake siku ya kufichua nilifika. Aliposema kila mtu ajifichue, kweli na mimi nilifanya vile vile. Ila namshukuru Mungu sasa hivi nipo salama, sina maumivu yoyote, hata nikikaa siegemee sehemu yoyote.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ya vigelegele. Piga makofi, acha wivu. Amen. Kwa hiyo sasa hivi uko safi. Uko vizuri kabisa. Hebu jaribu kurukaruka kidogo. Haleluya. Amen. Haya, mpe wa mwisho hapa. Mpe wa mwisho. Mwanangu shuhudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda mimi kumshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwanza nijitambulishe.
Sawa, jina lako naitwa nani?
Jina langu naitwa Esther Zakaria. Nampenda, nimeokoka nampenda Yesu. Sasa nishuhudie kwa kifupi. Ilikuwa siku ya Ijumaa asubuhi nilipigiwa simu. Kwanza nilimpigia mwanangu asubuhi simu, maana amelazwa Muhimbili, amezaa njiti tangu mwezi wa 6 tarehe za mwishoni. Basi amekaa mle Muhimbili, tukawa tunahudhuria kwenda kumwangalia, mara mtoto anaendelea vizuri, mara amebadilika, mara anaendelea vizuri. Basi tukazidi yote kumshukuru Mungu. Lakini ifika siku ya Ijumaa nampigia simu asubuhi saa 12, ananiambia mama, niombeeni tu, mwanangu hayuko hali nzuri, naomba msaada wa maombi.
Mwanangu yule?
Mwanangu yule aliyelazwa Muhimbili. Nikasema da, moyo wote, mwili wote ukabadilika kwa maji. Yaani hata kukaa nikawa nashindwa. Nikasema haya, Mungu nipe nguvu. Nikaingia ndani. Nikaomba, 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 nikakemea kila nguvu zote zinazojiinua juu ya mjukuu wangu. Kweli Mungu nikasema asante, na mimi hayo naenda kufanya. Lakini si hapo tu, nikasema naona hii haitoshi. Nikaja hapa, nikuja kwa Mama Jeni. Nikamwambia Mama Jeni, mchungaji nitampataje? Akasema mchungaji kwa muda huu atakuwa anamaliza, basi kimbia tu mkute kule. Nikaja hapa nikakuta foleni kibao. Nikasema sasa hata kama foleni ni kibao, ngoja na mwingine mbona nimemwacha nyumbani na yeye vile ana udhaifu. Singefanya yote hapo kwa pamoja. Nikaenda kumchukua mtoto. Nimekwenda kumchukua mtoto nikakukuta kweli mchungaji hapo kuna malizia umechoka. Ukasema mama, nikasema na huyu mtoto anahitaji maombi na yeye, ila stori yake ni ndefu. Nikasema sasa kwa mama, kwa vile huyu mtoto stori yake ni ndefu, ngoja tumwache tukuombee tu kwa huyu aliyeko Muhimbili. Nikasema sawa, yote sawa. Ukanishika mkono, ukawa umeniombea, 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 umeniombea. Basi nikafika jioni nami nikampigia mwanangu simu, akasema mwanangu anaendeleaje mtoto? Akasema mama bado, endeleeni tu kuomba. Tukaomba tena, nikaingia ndani tena nikaomba, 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 nikashukuru, nikalala.
Kama kesho yake asubuhi nampigia simu, mwanangu vipi, mnaendeleaje? Akasema baba, mama, nashukuru Mungu ni mwema, nimeona mkono wake mwanangu sasa hivi ametolewa kwenye gesi, sasa hivi nimeruhusiwa, niko naye hapa kituoni.
Hallelujah. Yes.
Mkono wake nimeona nguvu zake, naendelea kunitendea, naendelea kunipigania.
Amen. Mungu akubariki sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Hiyo ndio nguvu ya kufichua, kurudisha, kumiliki na nini? Tawala vitu vya kiroho. Amen. Nilikushuhudia, kama sikushuhudia niliwashuhudia watu wachache. Kile kitoto changu kichanga kilichozaliwa mwezi uliopita, kwa matukio yaliyokuwa yamejitokeza, usiku wa kuamkia anapokwenda kuzaliwa mtoto, shetani alichokuwa amekiandaa, labda angekufa mama na mtoto, angekufa mama na mtoto. Tunafikiri nilishuhudia, alafu akadaka kile kitu, yeye Mungu akatangulia. Tumeinuka kwenda kufanya maombi, tukaomba sana kama saa moja, kama saa moja na nusu. Tuliporudi masaa mawili, mke wangu akaanza kuugua kujifungua. Sasa cha kushangaza ni kwamba anajifungua, mtoto hawezi na mama hawezi. Kuna nesi mmoja akaniuliza, akasema, kwani umefanya nini? Kwa sababu kumbe huwa inafika wakati mwingine hata watu wanaotuhudumia vya mwili huwa wanakata tamaa. Amen. Kwa sababu pointi ya asilimia ya pumzi anayopumua mtoto iko moja. Ametolewa huko, amewekwa kwenye mashine za oxygen, iko moja. Sasa mwingine ananiuliza, akaniuliza, hebu mfunue mtoto anapumua. Kaambia anapumua, lakini iko 1% na inatakiwa ipande iende 100. Sasa tulikuwa na dada moja mle ndani akasema, mchungaji omba. Maana mimi sasa wakati nilikuwa bado naendelea kushangaa, ananiambia mchungaji omba. Nikasema ala, hivi kumbe nina nguvu ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu namrudisha mtoto huyu. Nilisema maneno machache. Nikasema Baba, katika jina la Yesu namrudisha mtoto huyu awe mtumishi wako. Sasa mimi sijui atakavyomuita Mungu. Baba, namrudisha awe mtumishi wako kwa jina la Yesu. Akashtuka hapo hapo na asilimia za pumzi zikaanza kupanda. Walikuwa wameandaa madrip, wameandaa sindano, wamerundika pale. Baadaye walipokuja kumchoma ili wamuingizie yale madrip, mtoto akalia. Sasa mtoto akilia mchanga, unaendelea kumuingizia drip. Wakamtoa, wakampeleka kwa mama yake. Mpaka leo safi. Kwa hiyo unaweza ukaibiwa. Wakati naendelea kuzungumza hivyo, mtu mmoja akasema, mimi ndio hivyo watoto wangu huwa wanaibiwa. Wakati mwingine unachukua ujauzito, alafu unaota ndoto unajifungua. Kwa hiyo unaona ni kama kawaida. Mwamshe huyo. Wewe uliyekaa karibu na huyo, mwamshe. Usilale. Hebu nikazie hapo macho. Usilale. Ama huko mzee. Ama huko. Joka hiyo. Wapigwe, wapigwe! Wapigwe, wapigwe! Kama kiti kile cha kule mwisho. Tena mtu asilale. Ukimwona mtu anasinzia mtikise. Sawa sawa eh. Kwa hiyo kuibiwa kuko katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tulipazungukia sana, tulisema hivi, katika ulimwengu wa roho kila mtu anafika, lakini hatuna elimu, hatujawahi kufundishwa. Na sio kwa sababu hatuna elimu, hatujawahi kufundishwa. Mpinzani wetu ni mzoefu wa vita ya rohoni. Kuanzia Bustani ya Edeni alipowakosesha Adamu na Hawa, yeye mbona muda wote alikuwa anafanya kampeni tu za kuendelea kuwatesa wanadamu. Wakati huo Mungu anaandaa ukombozi, na ukombozi umekuja, watu wanahubiri, hawa wachungaji wanahubiri, lakini wengine hawamtaki Yesu, maana anabaki pale na ile jamaa linabaki kuwa na nguvu, kwa sababu lilijitengenezea mazingira ya jinsi gani waumize watu. Si linaumiza eti? Linaumiza. Kwa hiyo sasa unajikuta hivi, kila mtu huwa anafika katika ulimwengu wa roho. Unafikaje? Ni vile unavyosema. Kuna mtu mwingine unaota ndoto na kuja kuamka mpaka mapigo yamebadilika. Ah, yaani bwana, ndoto zingine bwana. Ndoto zingine bwana. Kaa kiroho. Kaa kiroho. Kwa sababu sio kila ndoto ni ndoto zingine. Hata Yusufu kabla hajawa waziri mkuu alianza akaota. Si sawa? Alianza akaota ndoto akasema, naona ndugu zangu tulikuwa shambani tunavuna miganda yao, mganda wangu ukasimama, miganda ya ndugu zangu ikaniangukia. Ilikuwa ni ndoto ya mamlaka. Maana yake kwamba utafika wakati ndugu zake watasujudu kwake kwamba yeye ndo mkuu. Lakini kabla hajakuwa mkuu aliota ndoto. Amen. Akaota ndoto nyingine ambayo baba yake akamfokea, akamwambia ina maana, alikuwa anajua maana yake baba yake. Ina maana mimi na mama yako tutakusujudia wewe. Lakini hakuendelea kumfokea. Biblia inasema akaitunza moyoni. Ilitokea haikutokea? Ilitokea haikutokea? Ndugu zake wakamtupa, wakamfanyia vurugu zote na vile na vile na vile na vile. Mwisho wa siku ndo wanaenda kuponea njaa huko. Tena kwa kumsujudia, tena kwa kutetemeka. Lakini alianza naona maono. Hata ukifa mwanangu, uliota kifo chako. Amen. Unaota ndoto unauza duka kubwa la jumla jumla, alafu huna hata shilingi 100. Anza kuwaza vizuri. Bila shaka ulishachukuliwa, unauzaga maduka ya watu. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukajikuta tuna watu wengi Tanzania na duniani kote, lakini sio watu halisi. Sio watu halisi. Hivi yule mdada aliyefichuliwa, hivi yule mdada ambaye alifichuliwa kutoka makaburini, yeye hajaja? Hebu inua mkono nikuone. Kwa makaburini alipelekaga fulani, ikakaa kule. Kwa kule mimi nilikuwa nakula tu nyama. Kaambia nyama za ng'ombe. Ah. Ulikuwa unakula nyama za mbuzi? Ah ah ah. Nyama za nini? Za watu. Nani alikuwa anakuletea? Lakini ndoto zako wakati unaota huku uliko, unakulaga mno nyama, wewe unaona ni sherehe. Yaani kwako kupata bata ni kazi, lakini kwenye ndoto mapaja ya kuku, kumbe unakula vidole hivi. Unasema ni paja. Unakula. Tunze maisha ya kiroho, maisha ya rohoni, maisha ya rohoni. Kila kitu lazima ukifuatilie. Hakuna mtu ambaye hupajui rohoni. Kila mtu unapajua. Kila mtu ulishawahi kufika na hata leo ulifika. Cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kusoma sana neno, ni kuomba na kusikiliza. Wakati mwingine kila mchungaji unayekutana naye ana neema ambayo Mungu amemwachilia, ameiachilia kwake. Amen.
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 Hebu tumalizie tukio letu la mwisho. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 22. Tusome mistari mingi kidogo. Nataka nimalizie tukio letu la kujenga madhabahu ya Bwana sasa hivi. Biblia inasema Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, 6:22, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 22. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 22. Umefika eh? Haya, Biblia inasema Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Mungu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana.
Uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope. Sema, amani iwe pamoja nawe, usiogope. Amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, hapo akaita jina lake Yehova Shalom. Leo iko huko katika Ofra ya wa Abiezeri. Hebu ngoja niombe. Baba, ninakushukuru kwa neno hili. Ninakutukuza sana kwa neema ya kipekee kwa sababu wewe ni Mungu. Tusaidie sasa tunayofanya. Utukuzwe katika sisi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Niligusa kidogo jana, nikasema hivi, kama sio jana juzi. Hakuna mtumishi yeyote aliyeandikwa kwenye Biblia alifanya kazi hapa duniani akaonekana kama hakutoa sadaka. Wewe chukua Ibrahimu. Ibrahimu alipoitwa kutoka kwenye nchi ya baba yake, alifika mahali akajenga nini? Madhabahu. Akatoa sadaka. Mchukue Yakobo. Alipochukuliwa Yakobo, anapelekwa mahali fulani, anatembea nyakati za usiku, akaona ngazi mahali alipokuwa amelala, akaona ngazi imeshuka kutoka mbinguni, malaika wanapanda na kufanya nini? Na kushuka. Akasema Mungu yuko hapa, akamjengea Bwana madhabahu. Na hakuna nabii ambaye aliingia tu kwenye utumishi na hakujenga madhabahu. Kila alijenga madhabahu. Kila alijenga madhabahu. Zina maana yake. Muone hata Musa. Musa anaingia kwenye utumishi, anajenga madhabahu. Sasa madhabahu ndio maana jana, kama sio jana, juzi nilisema zina majina. Unaona madhabahu hii ya Gideoni inaitwa madhabahu ya amani, kwa sababu amani kwenye taifa ilikuwa imepotea. Na hawa jamaa walikuwa wanawaacha wanalima. Nisikilize, wanawaacha wanalima kama vile ambavyo wewe unafanya kazi. Unalima, unapalilia, unaweka mbolea, unatifulia. Mazao yakifikia hatua ya kukomaa, Wafilisti wanakuja kuvuna. Wanakuja kuvuna. Wanavuna kabisa. Kwa sababu Waisraeli walikuwa hawana nguvu na hawana madhabahu. Walikuwa wamepoteza mwelekeo. Mwelekeo haupo. Kwa hiyo wakawa wanaonewa kwa sababu hawana pa kusemea. Madhabahu ni sehemu pa kusemea. Ni sehemu ambayo utakwenda kusemea shida zako. Mfano mwingine wa madhabahu niliutoa jana, huko kijijini kwako, kijijini kwenu, kuna mahali wazazi walikuwa wanatengeneza vitu. Anaweza akaweka kajiwe, akaweka kajiwe. Sadaka za pale ni pombe ya kienyeji, mtama, sijui kachinja kuku au mbuzi au kondoo. Damu ile ikimwagika na sadaka ile ilikuwa inatolewa aidha mara moja kwa mwaka, kuna msimu. Unajua inawezekana kwenu kuna madhabahu. Wakiisemea mwaka huu tunaomba mvua iwe ya amani, mvua iwe hivi tupate mazao na vile na vile. Wametoa sadaka. Lakini pale kiuhalisia ni mizimu ambayo kwenye Biblia jana tulisema hivi, usiombe wafu. Madhabahu. Sasa walipokuwa hawana pa kusemea, wana wa Israeli hawana pa kusemea, walionewa. Ndivyo ilivyo hata leo. Ukiwa huna mahali pa kusemea, hautapapalilia, hautapaweka vizuri, utaonewa. Kazi utafanya kila kitu. Hakuna mtu ambaye hawezi kufanya kazi, kila mtu anafanya kazi, lakini utalima, utapanda, utatunza mpaka mwisho. Wakati wa mavuno anakuja kuvuna mwingine, anaondoa chakula. Hali ile Gideoni iliwachukua kwa muda wa kutosha, muda wa kutosha.
Malaika wa Bwana anapokuja anamwambia usiogope, nimekuja kukujengea nini? Madhabahu. Gideoni anagomba, anakataa kabisa, anasema we madhabahu, maana mpaka sasa nimejificha, niko huku nimejificha. Kwa nini nimejificha? Kwa sababu hata kile chakula walicho, kwa sababu wamekuja wamebeba chakula chote. Kwa hiyo Gideoni ndo anaenda anaangalia kwenye shamba lake, lakini anaangalia ni wameachia labda kidogo, ndo anachukua kengine. Yani ukikapata kengine hapa, kengine unakuja unakapata kule kwenye mnazi nje, kengine unakapata, yani hapa wamevuna, wamebeba, na kile ulichokipata kidogo ukajifiche. Tunaona Gideoni amejificha, sio kwa sababu alikuwa amevuna, amejificha kwa sababu alikuwa ameokoteleza kwenye shamba lake. Yaani hata unachokipata unachotaka kukiweka ndani na chenyewe kinatakiwa kije kibebwe na chuma ulete. Kinatakiwa kije kibebwe na misukule, kinatakiwa kije kibebwe na majini ulichokichuma. Kwanza umeibiwa huko shambani, umekivuna umeokoteleza kile kilichosalia, ukikiweka ndani kinatakiwa nacho kiondoke. Kwa hiyo Gideoni akawa anajificha, anajificha, alafu Mungu anamtokea. Anamwambia, "Hey, shujaa. Shujaa." Waligombana mno na malaika, anamwambia shujaa. Ningekuwa shujaa mimi ningekuwa hivi. Tungekuwa tunajificha, yani kula yetu mpaka tujifiche. Ndio tu. Mimi sio shujaa. Kwa hiyo kilichofanyika pale, mpaka Mungu anaanza kumpa maelekezo ya jinsi atakavyoijenga madhabahu. Alipoijenga tu madhabahu, akaita jina Jehova Shalom. Maana kuanzia hapo ndipo amani ikapatikana. Kuanzia hapo ndipo utulivu ukafanya ukapatikana. Kuanzia hapo ndipo wakaanza kushiba. Kuanzia hapo ndo wakaanza kukiona chakula walipotoa sadaka. Maana walipotoa sadaka, si ndipo walipowapiga wale maadui. Ndipo walipowapiga maadui. Maadui wakakimbia mbali, hawakusogea tena. Mwaka huo walilima chakula wakavuna, wakaweka ndani na uongozi ukaendelea. Lakini akaita madhabahu Jehova Shalom. Madhabahu yako ni aina gani? Utaijua tu. Kama vile madhabahu yangu mimi naijua. Na ndio maana jitahidi sana kuipalilia. Madhabahu yangu mimi ni ya vita. Na ndio maana mimi binafsi natakiwa nitoe sadaka ya kivita. Nilikwambia jana jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala ni madhabahu tosha, kwa sababu huo ndio ujumbe ambao Mungu ameujaza ndani yangu tangu mwaka 2010. Sasa umekuwa na vita. Wakati mwingine siwezi kuzungumzia hapa, ni shuhuda ndefu sana, lakini ukiingia kwenye chaneli yangu ya YouTube utakuta uchambuzi wa kitabu hiki. Utakuta uchambuzi wa kitabu hiki. Na kichambua huko ndo nazungumza kilipatikanaje. Vita niliyokuwa nayo, wakati mwingine wale mliofuatilia ile clip iliyoruka, nazungumzia vile ambavyo nilikuwa natoka Mwanza, nafika Tabora mjini, napanda gari la kwenda Sikonge, nilizimia kwenye gari, nikazimia. Nimekuja kuzinduka, watu wananipepea, alafu sikuwa naumwa wala sikuwa na njaa wala sikuwa na shida yote, ila vita niliyokuwa nayo. Kwa nini unataka kufichua? Amen. Amen.
Amen.
Sasa unakwenda kujenga madhabahu gani? Unajenga madhabahu kama ya Eliya, madhabahu ya Yesu. Maana Yesu ni huduma ndani ya huduma zote, lakini iliandaliwa. Nilisema ile siku, tangu utabiri wa nabii kumpata Yesu, nabii aliyetabiri mpaka anakuja kupatikana Yesu, ilipita miaka 1000. Maandalizi, anaandaa madhabahu ili sisi tuje tuseme kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu wanapona, kwa damu ya Yesu. Madhabahu. Yesu ana nguvu, Yesu ana nguvu. Alitolewa. Alitolewa. Jamani, amina. Sasa unaiona sadaka ya Eliya anaposema tutoe sadaka, Mungu atakayeshusha moto ndiye Mungu atakayeabudiwa.
Anakuja kushusha moto. Walichinjwa au hawakuchinjwa? Walichinjwa au hawakuchinjwa? Sasa hatuna mambo mengi leo. Nataka tujenge madhabahu. Amen. Nataka tufanye nini? Naamini sana katika sadaka, kwa sababu nimefundisha sadaka ya kiroho. Wewe haujaanza kutoa sadaka. Wa kwanza kutoa sadaka alikuwa ni Mungu. Akamtoa mnyama. Kwanza alianza bustani. Kwenye bustani Adamu akakosea, akamtoa mnyama. Akaendelea, baadaye akamwandaa Yesu akamtoa. Kwa hiyo sisi tunaonyeshwa ni jinsi gani tutakuwa na upendo na huyu aliyejitoa kwetu. Jamani, amina. Sasa wewe nataka niombe na nyie sasa. Inua mkono juu. Nyinyi ndio nataka niombe na nyie. Kama unalo hitaji ambalo limekutesa sana moyoni mwako, maana mimi ninalo hitaji lako leo, utakuwa umemaliza kazi. Amen. Andika hilo hitaji lako la pili. Hilo litakuwa la pili. Lakini la kwanza mimi nalijua hivi, tunakutoa mahali fulani, mahali ambapo huwezi kukuta umefanikiwa, maana hata hicho unachokipata ni sehemu ya vile vilivyoibiwa. Na sehemu ya vile vilivyoibiwa wakabeba wajanja, na vyenyewe vinatakiwa viibiwe. Alafu tunakwambia nenda na sadaka yako ujenge madhabahu. Gideon anasema madhabahu hii itaitwa Jehova Shalom. Maana kuanzia hapo ndipo amani ya familia yako, ndipo amani ya ndoa yako, ndipo amani ya uchumi wako, ndipo amani ya maisha yako yote itaanzia kwenye Jehova Shalom. Hilo ndio hitaji la kwanza. Lakini hitaji lingine la pili unalo wewe, utaliweka hapo, ambalo sasa utakuwa umesogea kwenye madhabahu yako. Na madhabahu hii ukishaijenga, wengine wao wanafikiri madhabahu ni hii. Madhabahuni, yani hapa tujenge madhabahu, wanafikiri kujenga hii ndio madhabahu. Hii hapa ni kibebeo. Wengine wanaita nini? Wengine wanaita nini? Mimbari. Si ni sawa wewe? Madhabahu iko ndani yako. Madhabahu iko ndani yako. Na Biblia inasema ilipo hazina yako ndipo moyo wako uko hapo. Sasa moyo wako hauko hapa nje nje hivi. Amen.
Amen.
Simama sasa wewe kwenye sadaka yako. Unafikiria mimi na mambo mengi? Simama na simama na uchomozi. Utashuhudia. Simama wewe uliye na sadaka yako, uliye na Isaka wako, njoo tu kwa madaha yote. Wakati huo moyoni mwako unamwambia shetani bye bye. Mashemasi. Mashemasi. Haya. Maana ulipo moyo wako ndipo na hazina yako iko hapo. Usifanye tofauti na hivyo. Na baada ya hapo utaanza kuipalilia madhabahu yako, usiache. Na ndio maana unaambiwa hivi, kuna sadaka za shukrani. Kuna sadaka hizi mnazokuja kutoa kwenye kikapu hapa. Kuna watu wao wanaleta sadaka hawaelewi maana yake. Kuanzia leo mwanangu, ubadilike utoaji wako wa sadaka. Badilika. Ukiwa unatoka pale kuja kutoa sadaka hapa, usiache kutamka neno. Usiache kuzungumza hiyo sadaka yako ni ya nini? Unataka nini kwa Mungu? Kwa sababu kila sadaka ina kitu imeambiwa itafanya kwenye maisha. Kawaida tu huwa tunatoa sadaka. Badilika kuanzia leo ili sadaka yako iwe na nguvu. Unapoileta madhabahuni, sadaka ya aina yote ni sadaka ya shukrani, ni sadaka tu ile ambayo ya ibada ya kawaida, sadaka ya hiari, sadaka yako ya fungu la 10. Kila sadaka ina neno la ahadi. Ukiona mtu anatoa zaka, anaambiwa hivi, Ni ulinzi wa pesa yako inayoachwa kule nyumbani. Ni ulinzi. Lakini pia ni sadaka inayosababisha milango kufunguka. Biblia inasema muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Lakini una mahali unapoipeleka sadaka yako. Una madhabahu iko ndani yako. Peleka sadaka hapo. Anza kuitengenezea mazingira. Funika macho yako nikuombee. Shika hiyo sadaka yako mkononi. Shika sadaka yako mkononi. Nataka leo nikuunganishe na madhabahu yako. Madhabahu ya kwako utaisemea. Utaisemea. Rudia maneno haya nyuma yako. Sema, Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sasa najitambua.
Sasa najitambua.
Sadaka ni sehemu ya maisha yangu.
Sadaka ni sehemu ya maisha Ya kiroho.
ya kiroho. Sadaka ni sehemu ya muujiza wangu.
Sadaka ni sehemu ya muujiza wangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Hivi nilivyo, Wako watu waliojitoa ili mimi niwe hivi.
Hivi nilivyo. Wako watu waliojitoa Ili mimi niwe hivi.
Mchana wa leo ninaijenga madhabahu yangu, madhabahu ya kiroho, mahali ambapo nitapeleka sadaka zangu,
Mchana wa leo ninaijenga madhabahu, madhabahu ya kiroho, mahali ambapo nitapeleka sadaka,
sadaka za shukurani, sadaka za hiari, sadaka za mafungu ya kumi zitaelekea kwenye madhabahu hiyo.
sadaka za hiari,
Na wewe Bwana Yesu ukaiboreshe madhabahu yangu, niwe na sehemu pa kusemea shida zangu zote, mateso yangu yote yaende madhabahuni, maana wewe umesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa, nami nitawapumzisha. Mchana wa leo ninapumzika kwenye madhabahu yangu, madhabahu ya amani, madhabahu ya utulivu, madhabahu ya nguvu, madhabahu ya kutembea na kuudhihirisha uweza wako. Mchana wa leo ninapokea neema hiyo, ninapokea neema hiyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Tulia, tulia, funika macho yako hivyo hivyo, utaona kuna nguvu inakuja, utaiona nguvu, isikupite hii nguvu. Ipo nguvu ya ajabu ya kukuunganisha na madhabahu yako, usiache ikupite. Iko nguvu ya ajabu, utatamka neno litakuwa, kwa sababu nayo madhabahu iliyosimama. Eliya akajenga madhabahu, akaiita ni madhabahu ya vita, maana aliposhuka Mungu kwenye madhabahu hiyo, maadui zake wote walikufa. Madhabahu yake ikawa na nguvu, madhabahu yake watu wakamtukuza Mungu. Kwenye ile madhabahu ilikuwa na moto, moto ule ulishuka ukateketeza sadaka iliyokuwa imetolewa. Mchana wa leo, sadaka uliyo nayo mkononi mwako iwe hazina moyoni mwako, iwe hazina, iwe hazina. Kama kuna Wafilisti wanabeba vitu vyako kwa sababu huna mahali pa kusemea katika ulimwengu wa roho, leo mahali panapatikana, nguvu inashuka. Moto ule ulioshuka kwenye madhabahu ya Eliya ukaiteketeza sadaka, nataka ushuke leo kwako. Nataka moto huu ushuke kwako. Nataka huu moto ushuke kwako. Nataka Bwana Yesu moto huu ushuke kwa watumishi wako hao. Moto huu ushuke kwa watoto wako hao. Moto huu ushuke ndani yao. Wameibiwa vitu vyao. Shika sadaka yako. Shika mkononi. Kuna vitu umeibiwa kupitia wenzako wametoa sadaka. Watu wametoa kafara ili waende kulinda maisha ya watu wengine. Wengine wametunza mahali kwa sadaka za kafara. Wote waliotunza mahali kwa sadaka za kafara, kwa sadaka hii leo inaachiliwa, zinaachiliwa, zinaachiliwa. Minyororo inakatika, pingu zinaachia, pingu zinaachia kwa jina la Yesu, pingu zinaachia. Kama kuna mahali shetani ametengeneza mpango wa kukamata sadaka za watu katika ulimwengu wa roho kwa kujitolea sadaka, Ametoa damu za watu wengi ili kukamata maisha yako, ili kukamata huduma yako, ili kukamata uchumi wako, ili kukamata familia yako, ili kukamata kazi yako, ili kukamata vyeti vyako. Sasa ni wakati wako Mungu unakwenda kuwagusa. Ni wakati wako Mungu unakwenda kuwagusa. Inua mikono yako ishara ya kusalenda mbele za Mungu, ili moto huu usikupite sasa. Ili nguvu hii isikupite sasa. Ili huu moto usikupite sasa. Ili huu moto usikupite sasa. Kwa jina la Yesu. Kuna moto, kuna nguvu itashuka kwako. Hii nguvu isikupite. Hii nguvu isikupite. Roho Mtakatifu, mguso wako wa ajabu na wa kipekee ushuke ndani ya watoto wako. Uwaguse kuanzia leo. Wengine wazazi wao hawapo. Wengine wazazi wao hawapo. Leo, leo hii neema inaachiliwa kwako. Hii neema inaachiliwa kwako. Ule moto wa kiroho na kuunganisha leo na madhabahu inaweza kuwapiga maadui zako. Inaweza kuwapiga maadui zako kama waliopigwa manabii wa Baali walipokuwa wamejenga madhabahu, na wao walijitahidi wakatoa sadaka, lakini sadaka yao haikuwa na maana. Leo isikupite hii nguvu, isikupite iliyowapiga maadui leo ije kwako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako kwa uaminifu, hii neema ije kwako, isikupite, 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 isikupite. Neema hii isikupite. Anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea. Nguvu inakuja, nguvu inashuka, nguvu inashuka, inahamisha kila kilichokaa kwenye maisha yako, kimetunzwa, kimesababisha uharibifu. Leo unapokea neema, unapokea neema, unapokea neema, unapokea neema. Inakwenda kuangusha, inakwenda kuangusha kila mlima uliosimama katika maisha. Inajengwa madhabahu, inajengwa madhabahu, inajengwa moyoni mwako, ijengwe kwenye ufahamu wako, ijengwe katika jina la Yesu. Anza kumshukuru Yesu, anza kumshukuru Bwana Yesu. Mwambie asante Yesu, mwambie asante Yesu. Kuna nguvu inatembea iko hapa, itakugusa tu. Anza kumwambia Baba asante, ninakushukuru. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu kuna kitu natenda moyoni mwangu. Kuna jambo nalifanya katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo linafanyika kwenye maisha yako. Kwa damu ya Yesu Kristo, kama ulivyopokea sadaka ya Habili, ee Bwana, ukafanya Habili akajulikana hata leo kuwa alitoa sadaka nzuri. Bwana, kwenye madhabahu hii iwepo sadaka ya Habili, ukaikubali Bwana, ukubali sadaka za watoto wako, usikubali sadaka za watoto wako, ukayaondoa mateso katika maisha yao. Sadaka ya Habili ilikubalika. Sadaka ya Habili ilikubalika. Sadaka yako na msihi Yesu, uikubali sadaka ya watumishi wako, ukafungue milango kwa ajili ya kazi zao, ukafungue milango kwa ajili ya biashara zao, ukafungue milango kwa ajili ya maisha yao, ukafungue milango kwa ajili ya familia zao, ukafungue milango yote iliyofungwa kwa sadaka za kafara za wachawi, hazitasimama. Yes. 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 Ukisikia nguvu ya kusema chochote mbele za Mungu, tamka. Maana ndio wakati ambao wanakuunganisha na madhabahu hii. Utatamka hata kama ukiwa ndani kwako, hata kama ukiwa kwenye basi unasafiri, hata kama ukiwa kwenye ndege unasafiri, madhabahu yako utakuwa nayo. Na hiyo ndio itapokea shida zako. Hiyo ndio itapokea haja zako. Mchungaji wako atakuwa mbali na wewe, lakini Yesu atakuwa pamoja na wewe popote kwenye hiyo madhabahu. Unasikia kutamka chochote? Anza kutamka. Anza kutamka.
Weke hitaji lako mbele za Mungu. Weke hitaji lako mbele za Mungu. Na madhabahu ya Bwana isimame. Na neema ya kipekee isimame. Ee Mungu, udhihirishe uwezo wako. Udhihirishe uwezo wako Jehova. Ulikubali sadaka ya Habili. Ulikubali sadaka ya Habili. Hata leo tunasoma sadaka ya Habili ukaitakabali, ukaitakabali. Kuna watu Baba unatakabali sadaka zao zikufikie Jehova. Yes. Ukamtuma mtumishi wako kwenda kumtoa katika shida yake. Ulikumbuka sadaka ya Kornelio, ukamtuma Petro akamtoa katika shida yake. Baba, ulikumbuka sadaka ya Dorcas. Ulikumbuka sadaka ya Dorcas aliyekuwa anatoa sadaka za kuwatengeneza watumishi wako. Alishona kanzu, alishona nguo mbalimbali, akawapa watumishi wako. Siku moja akafa. Siku moja akafa. Siku moja akafa. Alipotokea mtumishi wako Petro, watumishi wako wakalia, wakielekeza sadaka za Dorcas, wakielekeza sadaka za Dorcas. Wakati wa Dorcas alikuwa chumbani amekufa, Petro akalia kwa huzuni, kwa uchungu, akisema, nionyesheni chumba cha maiti ya Dorcas kiko wapi? Chumba cha maiti ya Dorcas kiko wapi? Mahali gani mlipomlaza Dorcas? Haleluya. Mahali gani umelazwa ni chumba cha mauti. Mahali gani umelazwa ni chumba cha maumivu. Dorcas alikuwa amekufa, lakini sadaka zake zilimfufua. Maana kulikuwa na madhabahu ya kunena kitu, sadaka zake zilifika mbinguni. Mchana wa leo sadaka yako ikumbukwe. Sadaka yako leo ileta madhabahuni, na msihi Roho Mtakatifu aikumbuke, akaliangalia teso lako, akaangalia mateso yako mama, akaangalia mateso yako mwanamke, akaangalia umelia siku nyingi huna maarifa. Siku nyingi umelia huna maarifa, lakini sadaka ina nguvu kwenye maisha yako. Madhabahu ina nguvu kwenye maisha yako. Madhabahu itanena, madhabahu itazungumza, madhabahu itaponya, madhabahu itatenda ishara na maajabu. Utakwenda kushuhudia madhabahuni. Haleluya. Naona kuna nguvu kubwa hapa ya ajabu, usijizuie nayo. Iache ije kwako, iache ikufunike. Fungua moyo wako, hii nguvu ikufunike. Fungua moyo wako, hii nguvu ikuguse. Mungu. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tulia nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru sana. Umemhudumia mama na baba yule, umewahudumia watoto hao.
Sadaka zao uzitakabari kama sadaka ya Habili. Sadaka zao zikawe ukumbusho kama sadaka ya Kornelio. Sadaka zao zikawatoe mautini kama sadaka ya Dorcas. Sadaka zao zikawe ni hazina kwenye mioyo yao.
Yes.
Sadaka zao zikawe ni nguvu.
Yes.
Wewe ndiye utakayewapa mioyo na nia ya kuyatengeneza maisha, ya kuziinua madhabahu katika maisha yao. Ee Bwana, ninakusihi kwa rehema zako. Ninakusihi kwa rehema zako Yesu. Ninakusihi kwa rehema zako Jehova. Pokea sadaka za watoto wako. Zipokee Bwana. Mimi siwezi kitu. Watoto wako wamekuja hapa Bwana. Na wewe Mungu umesema nao kwa neno lako. Sina chochote cha kuwapa watu hao. Ila ni wewe ndiye utakayewasaidia. Maana mimi nasema neno lako. Lile ulilolisema. Wasaidie Baba. Ukawarehemu Jehova. Ukawasamehe Baba. Ikiwa kuna deni lolote Mungu, uwasamehe Jehova. Ikiwa kuna nadhiri yoyote Baba, wiki nzima hii wameendelea kutoa sadaka ya nadhiri. Mungu wasaidie watoto wako, waponye katika misiba yao. Asante Mtakatifu kwa sababu ya neno. Ninakubariki sana kwa uaminifu wako. Uzidi kutenda kazi pamoja na watumishi wako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Geuka sasa, weka sadaka yako kwa imani, na kama nilivyosema, uwe umeweka hitaji lako huko ndani. Weka sadaka yako taratibu kwa imani. Utaona kuna mambo yanafanyika kwenye maisha yako utawahi kutana nayo. Yes.
Wewe ambao ulikuwa hujafika kwenye madhabahu hujaja kwa ajili ya kuwa na hiyo sadaka na unaohitaji, hebu njoo wakati huu. Wale ambao hamkupita awamu hii lakini unalo hitaji, simama pale ulipo. Sogea kwenye madhabahu. Mwanamke Yesu akamhudumia. Watu walishindwa kuzuia kifo kwa Lazaro, Yesu akazuia. Acha Yesu akuhudumie.
Mashemasi, mashemasi, simama nyuma ya watu hao. Hebu funika macho yako, tumwite Mungu juu ya hitaji lako. Rudia maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu. Sema kwa ujasiri moyoni mwako, sema: Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unifungue, naomba uniponye kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo shetani amenikamata, sasa aniachilie katika damu ya Yesu. Ninasimama mbele zako, unisaidie. Sina msaada mwingine ila ni wewe Bwana, unisaidie kwa damu ya Yesu. Amen. Tulia niombe. Baba, katika watoto wako hao Baba wanayo mahitaji,
Mtakatifu wa mbinguni, hitaji lake ndani ya moyo.
wanacho kitu ambacho Mungu wanakuhitaji wewe.
Bwana majeshi,
Wakati mwingine naweza nisijue mimi Hata mtu mwingine yeyote asijue. Mungu wewe unajua mahitaji yao, kila kitu ambacho kimesimama katika maisha yao.
Madhabahu ya kuzimu tumepita kwa mikono ya wanadamu, kwa mikono ya wanadamu, roho zote pepo mizimu inayozuia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo mwana naziapisha roho za kuzimu, moto ulao ukatembee, katembee, kaangushe ngome, ngome za adui, ngome za adui kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Mungu utasimama kuwatetea, kuwapigania, kuvunja nira na maagano, roho za kuzimu, mikataba na kila namna zinazosimama katika maisha yao, na kupinga shetani, na kupinga ndani yake, na kupinga kwa damu ya Yesu. Ninakupinga katika damu ya Yesu. Ninaachilia neema na nguvu na uwezo wa kimungu wa kubeba mahitaji alionalo ndani ya moyo wake, liondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Roho Mtakatifu tembea juu yake, tembea juu yake, achilia neema, mkono wa neema, achilia mkono wa neema ukamfunike kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Usiwe kama Mungu ukijitukuza. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia moto, ninaachilia moto,
Tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, tembea katikati yake, mfunike kwa uwezo, nguvu, mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
ninaachilia moto, ninaachilia moto ndani yako. Ikiwa kuna jambo lolote shetani amekutesa, ninaachilia moto wa kiroho.
Roho zinazosimama, zinazozuia mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu nazifungua hizo, toka, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Ungua moto, ungua moto, ungua moto, ungua moto, ungua moto.
Na madhabahu ya kila madhabahu ya kila namna, madhabahu ya kila namna,
Ninakuunguza katika damu ya Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto ukuchome na kukuteketeza katika damu ya Yesu.
toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Uadui, uchawi, ushirikina, mizimu, zote za adui juu yake, juu ya afya, juu ya familia, adui, adui, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa neema yako ya ajabu, funguka kila mahali ambapo shetani amekutesa, kila mahali uliagiza roho za kuzimu kuanzia leo ziondoke kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ushuke ndani yake, upigane na kila waliosimama kuyatesa maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo.
Ya Bwana, ya mfalme, ya Bwana, acha weka nguvu, weka nguvu mpya
Moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa mwanamke. Yesu fanya, Yesu, Yesu fanya jambo jipya, Yesu fanya jambo jipya, Yesu fanya jambo jipya.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto ushuke ndani yako, moto ushuke ndani yako, moto ushuke ndani yako katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, madhabahu inayoshika fahamu zake, inayoshika afya yake, inayoshika, toka mwachilie, toka mwachilie, toka mwachilie, toka mwachilie, achia fahamu zake, achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo na kufukuza uliyezuia ndoto zake, toka kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Haleluya.
Na kufichua popote ulipo, toka, toka uliyezuia mafanikio, toka uliyezuia, toka uliyezuia, ulioiba, uliyeiba kwa jina la Yesu, toka sasa juu yake, toka sasa juu yake, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moto teketeza, moto teketeza, moto teketeza. Bwana akupe kazi ya katika jina la Yesu.
Amen. Haya, kaeni. Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Basi bila shaka baada ya hapo tutakuwa tumefika mwisho, na nikisema mimi tumefika mwisho, kwa neema ya Mungu tutakutana tena wakati mwingine, kwa sababu kongamano letu linaishia leo tarehe 4 Jumapili, na kesho nitakuwepo kwa ajili ya majukumu mengine tu ya huduma nyingine.